Nature,
Yuko wapi?
muungano wa CCM na
Mhm.
hivi ila Juma Nature, unajua hiyo nyimbo lakini unaujua huo wimbo?
Mm. Hey, yes, naufahamu.
Unaofahamu?
Sun nature, yes.
Unaweza kupita kidogo na verse
Amani. Kupita na hizo verse hapo nitakudanganya uongo.
hata kidogo.
Siwezi kupita na hizo verse.
Farani,
Ngoma ya Nature ya CCM na CUF.
ngoma ya Nature.
Mm.
Naipata vizuri.
Tupitishe verse hata moja basi.
Ah, sasa verse yani.
Basi tupe mashairi kidogo
Verse, unataka verse au chorus?
kwenye hiyo nyimbo, kutoka kwenye hiyo nyimbo. Vyovyote twende kazi.
Kwa sababu hiyo hapo hiyo ngoma hiyo unajua alifanya na nani? Sawa. Yana profesa.
Sawa, huwa basi.
Sasa muungano wa CCM na CUF sote tunaulilia, kilichobaki kuijenga amani, sote tukishangilia.
Yeah. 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 Whoa.
Inasema sema Tanzania.
Yeah. Yeah. Tanzania ya.
Wewe sasa mbona umeishia hapo?
Sasa sinakupa tu kidogo.
Si amalizie.
Yaani kuna wakati Ziza unapewa tu kidogo.
Mm. Au wewe
Unatakiwa
Kwa nini kidogo?
unamaliza unapiga zile back vocal.
Kwa nini
unaridhika Ziza.
Mm.
kidogo? Naweza nikaridhika, lakini sasa si nimeomba hiyo, maliza kabisa.
Basi nipe, unaomba nimalize yote. Utaki kidogo. Unataka yote. Ah, sawa, unataka yote kwa hiyo.
Hata kama sio yote, piga hata nani.
Kwa nini sio kidogo, unataka yote?
Fanya hata nusu.
Ili aridhike.
Unataka nusu, uridhike. Nikikupa nusu utaridhika.
Ah, piga yote basi.
Chorus tayari, twende kazi.
Mm.
Yote amesema hawezi.
Hebu ridhika basi Ziza. Hapo hapo patosha.
Anyway, mimi sijui chochote, nipo tu.
Wewe naye hujui chochote. Unashabikia.
Mm. Safari yetu ndio hii.
Akupe biti ipigwe. Kwani ngoma haipo?
Kwani Miayo, hebu Miayo fanya jambo maana twende kazi.
Mbona haipigwi? Hii hapo.
Aha. Woyo.
Huyo Nature huyo.
Ah, rap cartoon moja hatari sana.
Sasa hivi ingekuwa CCM na Chadema. Yo.
Woo!
Anaanza profesa hapo.
Siasa kifuatisha sana naweza hata kulia.
Ah, anaanza Nature mwenyewe.
Eh.
Pointi zote hata kwenye familia.
Familia.
Jiulize kuna nini kama wenyewe tutapigana?
Yeah.
Katika mapigano nani atakayeumia?
Yo.
CCM na CUF kwa sasa mmeshaelewana. Haina haja muda wote mkawa mnabishana.
Alana. Pishana.
Tumeelewana sio? Naomba mniazime masikio. Mimi ni kijana kashasha lipo kwa kina mama.
Whoa. Yeah, yeah.
Wengine ni wajawazito lakini bado wanaandamana.
Woo!
Mnataka nini jamani? Simwende mkalale.
Mkalale.
Kuandamana ni jambo la kitoto. Utapigwa mawe
Kitoto.
Toto.
baadaye utachoma moto.
Woo!
Chai watu tulikuwa tunywi chai.
Hatunywi chai.
Akija dakika pum. Chali, wengine ni wafisa vigongo sio na matatizo gani?
See?
Hata kadi ya chama wanaandamana hawa nao.
Wow. Wanaandamana.
Kujipeleka peleka tu. Ukikaa vijio vyao utasikia jamani damu lazima
Wow. Yeah.
Yeah.
imwagike humu. Afahamu nyumbani kuwa ameacha watoto wamelala, alafu ana wiki mbili hata ubaba wajala.
Ajalala.
Migongano ya wali ilitufanya tuogope. Tulichangia wasiwasi kusema jamani sasa vita. Ilikuwa
Woo!
Yaani Farani, yani
kimuhemuhe, wa ndani atoke nje, wa nje akimbilie ndani.
Hey.
Walikufa watu kibao Zanzi, kilio kikubwa kwa watoto.
moja.
Mama, mama, mama.
Wadogo dogo maskini wakisoma shule za msingi, na wengine ni wale ambao wanasoma shule za nasari.
Sema.
Wengine wanarudi nyumbani mikononi wameshika madaftari, hata kula
Farani nyimbo hiyo hapo ameomba.
Madaftari.
wajala. Anatokea askari kwa nyuma anawapiga ngwara. Lakini sasa shwari, tunakaa tunakula ugali. Waliofunga Ramadhani wote tunakula futari.
Madaftari.
Muungano CCM na CUF, sote tunaulilia, kilichobaki kuijenga imani, sote tukishangilia. Muungano CCM na CUF, sote tunaulilia, kilichobaki kuijenga imani, sote tukishangilia. Hiba, hiba, Tanzania!
Yeah.
Hiba, hiba, Tanzania!
Kamatia DJ hapo hapo. Shikilia, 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 shikilia.
Hujaishika.
Mambo ni hatari sana.
Ngoma kama hiyo liki.
Ziza yuko na Central.
Eh?
Ehe, twende kazi. Ah, unanikwaza wewe.
Hiyo remix inapigwa Muungano wa vijana man, wote tunaulilia muungano wa vijana.
Sasa kipindi hicho kafu hapo ni kafu kweli.
Wa moto.
Ah, hiyo wanasema kafu kufa hiyo.
Kwa sababu Tanzania ilikuwepo TLP Augustine Lyatonga Mrema iliwahi kufanya, yani ilikuwa hatari.
Mm. Mm. Mm.
Ikaja NCCR Mageuzi ilikuwa hatari. Alafu ikaja CUF Civil United Front kwa maana ya CUF.
Mm.
Ibrahim Haruna Lipumba mle ndani, Maalim Seif Sharif Hamad mle ndani.
Mwalimu Mungu abariki.
Baadaye ndio ikaja Chama cha Demokrasia na Maendeleo
Chadema.
Chadema.
Chadema kwa upande wa wapinzani sasa. Kwa hiyo kulikuwa kule kuna balaa. Sasa hii ngoma hii ilitoka nafikiri baada ya Benjamin Mkapa, nafikiri uchaguzi wa 2000 Kama sio 2001, yani uchaguzi wa baada ya uchaguzi wa 2000 CUF, ambapo CCM alipita, rais alikuwa Benjamin William Mkapa.
2001. Yes, kama iko 2001, 2002.
Alafu sasa kulikuwepo yani tension kubwa sana kati ya upinzani ambao CUF ndo alikuwa ndo wapinzani wakubwa dhidi ya CCM. Kwa hiyo sasa Sir Nature ngoma aliitoa kutengeneza harmony, kwa harmonize kwamba jamani wote sisi ni Tanzania moja.
Wamoja.
Sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo tunahitaji muungano wa CCM na CUF na wote tunaulilia huu muungano. Alafu tujenge imani kwenye na nini na huu muungano, kwa sababu kikubwa zaidi ni kwa ajili ya nini? Ya Tanzania moja. Kwa hiyo ngoma ndio ilikuwa ya.
Basi sawa, Tanzania moja, na ndio maana Tanzania hii tunatamani endelee kuwa Tanzania yenye amani. Na leo kwenye Tochi, unafahamu nini kuhusu amani? Kwako amani ina tafsiri gani? Unadhani amani ni umuhimu gani kwenye taifa au mataifa? Ina umuhimu gani? Kuelekea siku ya kimataifa ya amani, leo Makachero wa Taifa tunazindua hapa verse ya amani ambayo tulianza na Sanesha, lakini Farani alisema sijui, lakini sitaki kusema sana, sija akazingua akawi kusema DJ CD na scratch.
Oh yes. Aha.
So amani hii ambayo tunaamini itabeba ujumbe mahususi wa kusisitiza amani katika jamii. Hatutazungumza hili peke yetu, tutakuwa hapa na Joseph Malekela ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa The African Leadership Initiative for Impact. Tutazungumza mengi kuhusu swala la amani na tutafahamu kwa nini tunahitaji kuendelea kuishikilia amani. Karibu sana.
Asante sana.
Nimeona wakati vijana wanaweka vest pale kama ulikuwa na kitu, yani kama vitu vyako hivi.
Kwa mbali.
Karibu sana Central Joseph.
Asante sana, asante sana.
Habari za huko?
Kwani kwema? Kwema kabisa.
Makofi ya miayo hayo yanasindikiza. Kwa mara nyingine tena Joseph, karibu sana. Leo tunazungumza amani, verse ya amani. Neno amani inawezekana ikawa kila mtu ana tafasiri yake vile ambavyo kwa wakati huo anaona maybe maisha anayoishi na kile ambacho anakipitia. Amani tunayoizungumza hapa ina tafasiri ipi hasa kwenye ule muktadha wa kuelewana kwa watu na dunia kwa ujumla?
Asante kwa fursa hii. Kama ambavyo umenitambulisha, naitwa Joseph Malekela, mkurugenzi mtendaji wa shirika la The African Leadership Initiatives for Impact, ALYI. Na ni kweli tarehe 21 ya mwezi wa 9 ya kila mwaka ni birthday yangu. Lakini pia dunia inasherehekea siku ya amani duniani.
Okay.
Na siku hii imeanzishwa mwaka 1981 na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kuhamasisha tunasema utamaduni wa amani kwa wadau mbalimbali, kuhamasisha maadili ya amani kwa baina ya watu, baina ya mataifa na wadau wengi ambao wanahusika katika kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa na amani. Kwa hiyo siku hiyo inatumika maalum kwa ajili ya kukumbushana wajibu wa kutumia nafasi zetu vizuri, kudumisha maadili ya amani. Na hata yale maeneo ambayo yana vita, siku hiyo sheria zile zinataka wasitishe mapigano. Ili mwisho wa siku kuwapa fursa wale ambao pengine wapo wana nafasi ya kusitisha mapigano kabisa, kutafakari nini wanaweza kufanya kuhakikisha kwamba wanapunguza madhara ya vita na vingine kama hivyo. Sasa amani ni jambo ambalo ni pana kidogo, lina tafsiri tofauti kulingana na nani analizungumza na analizungumza kwa wakati gani wakati huo. Kila mtu ana tafsiri yake na ni sahihi kwa sababu inaanzia ngazi ya mtu mmoja mmoja. Ukishakuwa wewe kwenye nafsi yako una amani, wewe kama mtu mmoja, basi tunategemea na kwenye familia yako pengine panaweza pakawa pana amani, na inaenda mpaka kwenye jamii, inaenda mpaka kwenye taifa, ina level zake, hata ushughulikiwaji wake. Kwenye ngazi ya mtu mmoja mmoja unakuta mtu akijitosheleza mahitaji yake ya muhimu. Kwa mfano, ana uhakika wa kula, na uhakika wa kulala, na uhakika wa kutembea mtaani bila kukabwa, ana uhakika pengine wa kumiti yale mahitaji yake muhimu bila kuwa na stress yoyote, hana interference katika akili yake, anahisi kama ana amani. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kana kila kitu, lakini bado kuna vitu vinamsonga kichwani, anaweza akajihisi kwamba kama sina, kwa sababu kuna vitu anakuwa anapitia. Sasa hiyo ni level mtu mmoja mmoja. Ukija kwenye familia tunazungumzia masuala ya utoshelevu, namna gani maelewano pale katika familia yako vipi. Sasa mkawa mna mahitaji yote lakini hamuelewani katika familia.
Akirudi baba, kila mtu anajificha kulingana na mahusiano yaliyokuwepo pale. Kwa hiyo inategemea inavuka level ya mtu mmoja kwenda zaidi ya mtu mmoja, basi tunazungumzia swala la relation na mahusiano yako vipi, mashirikiano yako vipi. Lakini ndio maana kwenye jamii tunaenda kwenye swala la socialization, ile namna ambavyo tunajumuika na wengine katika jamii. Uhuru ukoje? Mnaweza mkachangamana na wengine, mnaweza mkashirikiana na wengine. Lakini tunazungumzia masuala ya heshima, unaheshimiwa na watu ukipita mahali. Fikiria ukipita sehemu alafu watu wanakudharau, unakuwa una amani hata kama unajitosheleza kula, kuvaa, kulala, lakini kuna aspect ya heshima inakosekana, watu hawakuheshimu. Si vibaya watu kutokuheshimu, lakini kuna namna unaweza usisikie amani kwamba kwa nini sipewi heshima kama binadamu wengine, pengine kwa sababu ya ulemavu, pengine kwa sababu ya kipato, pengine kwa sababu ya rangi ulionayo au dini ulionayo. Kwa hiyo ukiona kuna namna fulani haupati ile heshima inayostahili, basi unaweza kuona kama sina amani. Kwa hiyo kuna levels tofauti tofauti kama nilivyosema, lakini wengi wakizungumzia masuala ya amani, watu wanazungumzia masuala ya mapigano, masuala ya vita. Ni mambo makubwa, ni ina aspect yake ndio, lakini kwa context kama ya Tanzania mambo yetu ni madogo madogo sana ambayo tunajaribu kuyazungumzia. Masuala ya namna gani tunashughulikia migogoro katika jamii zetu, migogoro ya kulima na wafugaji, tukishughulikia inakuwa imeisha kabisa au inaweza kaibuka wakati wowote mwingine. Vitu kama hivyo. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yakitokea yanaathiri uzalishaji wa chakula. Kukiwa kuna uzalishaji wa chakula, maana tuna wasiwasi wa kupata chakula siku zijazo, tunakuwa tuna amani? Hatuwezi. Pakitokea mafuriko kwa mfano, watu wanaoishi maeneo ya bonde la mto Msimbazi, siwaulize kuhusu amani kwa sababu vitu vyao vyote vinaondoka. Kwa hiyo ninachozungumzia ni kwamba kila mtu ana tafsiri yake kulingana na mazingira yaliyokuwepo, lakini swala la amani lina tafsiri pana na ushughulikiwaji wake pia una tafsiri pana. Sasa kwenye hili jambo ambalo ni kubwa na tafsiri pana, kuna watu ambao wana nafasi kubwa sana ya kushughulika nalo, hasa hasa tunapozungumzia katika ngazi ya kitaifa kwa mfano, ngazi ya kimataifa. Tuzungumzie kwa mfano maeneo ambayo kuna mapigano, kuna watu mmoja ama wawili wakiamua mapigano yanakwisha. Kwa mfano tukizungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna watu wachache wakikaa chini wakiweka mikakati vizuri namna ya kudhibiti emission ile hewa chafu katika anga kupitia uzalishaji wa viwanda, wanaweza wakapunguza wachache tu. Sasa hao watu wachache tunatumia fursa hii kuwakumbusha nafasi zao. Kwa mfano tuzungumzie vyombo vya habari, kuna nafasi kubwa sana ya kuhamasisha amani ama machafuko. Kwa wale ambao wanafahamu kilichosababisha mauaji ya kimbari Rwanda ni redio. Watu wanatumia redio kusambaza hate speech, nini nasema, kauli za chuki. Kwa hiyo tunakumbushana kuhusiana na wajibu wewe wa chombo cha habari kwenye kudumisha mshikamano na amani katika jamii. Siku ya amani ni mahususi kwa ajili hiyo. Lakini pale ambapo pengine pana mazingira ambayo yanafanya maeneo yasiyo na amani, basi tunatumia siku hiyo kutafakari ni tufanye nini zaidi kuboresha amani tulionayo, ili mwisho wa siku watu waishi pamoja na kuhakikisha kwamba nchi inazidi kustawi zaidi.
Okay.
Asante sana.
Tuna tarehe 21 Septemba ambao tunahesabu siku kadhaa tu kuelekea siku hiyo, na ni siku ambayo inaadhimishwa siku ya amani duniani.
Naam.
Kutoka kwenye upande wenu wa hicho ambacho mnachokifanya, mmeplan kufanya kitu gani kwenye siku hii?
Asante. Siku ya amani duniani inaadhimishwa na wadau mbalimbali, na kitaifa maadhimisho ya siku ya amani duniani yanafanyika Mtwara tarehe 21 mwezi wa 9. Tutakuwa kuna mdahalo pale kwa siku moja na wadau mbalimbali wanashiriki pale. Na sisi kwa shirika letu tunashirikiana pia na wadau wengine katika program inaitwa Youth for Peace. Tunaandaa na sisi jukwaa la vijana katika ukumbi wa Julius Nyerere Dar es Salaam, ambapo kwa muda wa siku tatu tutakutana na vijana kujadili umuhimu wa kudumisha utamaduni wa amani kama vijana. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya amani duniani mwaka huu inasema kukuza utamaduni wa amani, cultivating a culture of peace. Kwa tunatumia fursa hii sisi shirika letu na kwa kushirikiana na wadau wengine katika programu ya Youth for Peace kuweza kuhamasisha umuhimu wa vijana kutambua lakini pia kuhudumisha utamaduni wa amani katika nchi yetu. Katika kongamano hilo la siku tatu tunategemea kujadili mambo yafuatayo. Kwanza, tutajadili swala la vijana, amani na usalama katika zama za kidigitali. Digital imekuja na fursa na changamoto nyingi sana zinazohusu amani na usalama. Kwa mfano, kuna masuala ya ukatili wa kijinsia katika mitandao. Kuna masuala ya taarifa za upotoshaji.
Yaani kinakuja kitu cha uongo, bora kisikuhusu, kikikuhusu ndio kitakupa shida zaidi.
Kabisa.
Kwa sababu unakutana nacho afu kinakuhusu wewe, afu sio cha kweli na kimesambaa maeneo mengi, kuna namna fulani kinakuvunjia wewe amani, si ndio? Lakini taarifa za upotoshaji kuna wakati zinaleta taharuki kwenye jamii zetu. Lakini pia siku hizi kuna watu wameenda mbali, vikundi vya uhalifu vinafanya recruitment kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vijana ndio victim wakubwa, kwa sababu watumiaji wakubwa mitandao ya kijamii wanahaswa kutafuta fursa, hajui hii fursa ni sawa si sawa, sasa unakuta ameingia kwenye vikundi vya kihalifu. Kwa tutajadili kwa kina katika zama za kidigitali, vipi sisi vijana tunadumishaje amani na usalama katika nchi yetu. Lakini ajenda ya pili ambayo tutakuwa tukijadili katika kongamano lile ni swala la ushiriki wa amani wa vijana katika michakato ya maamuzi. Michakato ya maamuzi, kuna uchaguzi, kuna vitu vingi vinakuwa vinapitia katika kufanya maamuzi. Vijana tunashiriki vipi kwa amani? Kwanza kushiriki, pili kwa amani. Tunasema kushiriki kwa sababu katika ngazi nyingi za masuala mengi ya maamuzi vijana tuko nyuma. Hatushiriki katika ngazi za vijiji, vikao vya vijiji hatushiriki, vikao vya kata hatushiriki, tuna complain tu, maendeleo hamna, kumbe watu wanakaa wanafanya decision na sisi hatupo. Kwa hiyo tunahamasisha vijana washiriki, lakini washiriki kwa amani. Sasa wanashirikije kwa amani? Lazima waelewe kwamba kuna mazingira, kipindi cha michakato ya mfanyaji wa maamuzi, huenda wakawa ni potential, tunasema wakawa wanakuwa target ya kusababisha uvunjifu wa amani kirahisi, kwa sababu watu wana take advantage kwamba vijana pengine hatuna shughuli za kufanya, pengine hatuna kipato cha kutosha. Akikupa pesa kidogo ukavuruge mahali, afu yeye anayekutuma hayupo, na kule unapotuma ukavuruge, sasa ukivurugwa mwenyewe sitakuwaje? Kwa najaribu kuzungumza namna gani ya kuweza kushiriki katika michakato ya maamuzi kwa amani. Ajenda ya tatu ni swala zima la uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Swala la amani lina dimension nyingi, kuna dimension ya uchumi, kuna kipimo cha uchumi. Sasa hiki ni kipimo muhimu kwa sababu kijana asipokuwa na shughuli inayomuingizia kipato ni rahisi kujihusisha na uhalifu. Sasa kwa nini hana shughuli inayomuingizia kipato? Huenda pengine hana mtaji. Tuangalie mazingira ya kupata mitaji yakoje, nini kifanyike kwenye masuala ya kusaidia urahisi vijana kupata mitaji. Lakini wakianzisha biashara zao pengine kujikwamua kiuchumi, mazingira yako vipi? Kwa tuangalie masuala mazima ya kujenga usalama wa kiuchumi kwa vijana. Tuangalie taratibu zilizokuwepo, fursa zilizopo, changamoto ziko wapi, nini kifanyike ili mwisho wa siku vijana wazidi kuwa na mazingira salama zaidi ya kiuchumi. Na eneo la mwisho ambalo tutajadili ni swala la kujenga ustahimilivu wa vijana dhidi ya changamoto za amani duniani. Ziko nyingi. Cha kwanza ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ni tatizo la dunia. Tunajenga vipi ustahimilivu kwa vijana? Lazima waelewe, lakini pia waje na masuluhisho ambayo ni yanaendana na mabadiliko ya tabia nchi ama hayaathiriwi na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano kwenye kilimo, ukitegemea mvua halafu kuna mabadiliko ya tabia nchi, mvua isiponyesha maana yake utakosa chakula, si ndio? Kwa lazima ufikirie solution ya kufanya kilimo pengine bila kutegemea mvua, si ndio? Lakini pia kuna changamoto, kwa mfano kama masuala ya biashara haramu za binadamu, human trafficking zipo. Kuna masuala ya biashara za madawa ya kulevya, ni changamoto duniani. Kuna masuala ya ugaidi siku hizi katika maeneo mbalimbali duniani. Lakini kuna conflict za kimataifa ambazo vijana tunaona. Kuna kitu kinaitwa social learning, kujifunza kutokana na kuona kwingine kinafanyika nini. Sasa tunajenga vipi ustahimilivu wa vijana wetu dhidi ya hizo changamoto za amani duniani? Tutakuwa tuna huo mjadala kwa muda wa siku tatu pale Julius Nyerere Convention Center.
Ambao siku tatu hizo ni kuanzia tarehe ngapi mpaka ngapi na muda pia?
Tunaanza tarehe 20 mpaka tarehe 22 asubuhi saa 3 mpaka saa 10.
Okay. Okay. Farani, karibu. Tunakwenda kuweka nukta.
Tunapoenda kuweka nukta, wito wako kwa vijana, kwa wadau na watu ambao wanakutazama kuona kwa namna gani ambavyo tunaelekea katika hilo tukio kubwa siku tatu, wito wako sasa.
Asante sana. Kwa vijana wenzangu, sisi vijana kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tunaunda asilimia 34.5 ya idadi ya watu katika nchi yetu. Ni idadi kubwa sana, na chini na vijana chini ya miaka 35, watu walio chini ya miaka 35 tunaunda asilimia 77. Ni idadi kubwa zaidi ya robo tatu ya nchi.
Wingi wetu uwe wa maana katika jamii. Maana kwa maana ya kushiriki katika michakato mbalimbali katika nchi yetu, kuleta maendeleo, lakini pili kujenga au kudumisha utamaduni wa amani. Tuna muda mrefu sana kuishi katika nchi yetu na tunategemewa kuhakikisha kwamba tunatengeneza aina ya kesho ambayo tungependa kuiona. Kwa tushiriki kwenye kudumisha amani, lakini pia tutumie siku ya amani duniani kukumbushana kuhusiana na wajibu wetu tulionao sisi kama vijana, wazee wetu, lakini pia kama wazazi wengine tuna watoto. Au watoto tukishakuwa tunawalea katika misingi gani? Watakuja kuwa watu ambao watadumisha amani ama watavunja amani. Tunawaambia kuhusu kuheshimu haki za wengine, kuheshimu uhuru wa wengine, maana ndio msingi wa amani. Kwa hiyo tutumie hii fursa kuangalia ni namna gani bora tukafanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani hivi sasa, lakini pia na miaka mingi mbele. Asante sana.
Jambo ni kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa na mchango mkubwa wa kuendelea kuilinda amani yetu, kama ambavyo Malekela amesema kwamba sisi ni sehemu ya idadi kubwa ya watu na tunafanya maamuzi. Tukitaka liwe linakuwa, kwa sababu taifa la Tanzania ni taifa la vijana na watoto. Kwa hiyo tunao nafasi ya kuendelea kuipa Tanzania heshima ya kuendelea kuilinda tunu ya amani. Kuna ile amani ya moyo, ile ni ya kwako, lakini hiyo usipoiweka vizuri inaweza ikasababisha kuwachefua na wengine na pengine hata familia na ngazi kubwa zaidi isiwe na amani.
Safi. Besi ya amani siku ya Jumatano ya leo kwenye Tochi imekamilisha Central ya leo kama hivyo, lakini tulikuwa na ndugu yetu Joseph Malekela ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa The African Leadership Initiative for Impact ambaye tumezungumza naye na tumefahamu kuhusiana na jambo lao. Itaanza tarehe 20, 21, 22 itakuwa ni kilele pale JNICC, ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni, si ndio? Kwa hiyo unaweza kushiriki pia kupitia mitandao yao ya kijamii ukafahamu namna gani unaweza kuwa sehemu ya historia hii. Mitandao ya kijamii
Youth for Peace.
If Youth for Peace.
Youth.
Sawa jamani, Instagram watafute uweze kujua tarehe 20, 21 na 22 tunakutana pale kujifunza namna gani unaweza kufika pia. Asante, Central ya leo imekuwa hivyo. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye amechukua nafasi yake kushiriki na sisi, timu nzima. Mimi naitwa Zizamalick
Huu sio wakati wa mnyonge msonge, ni wakati wa haki sawa kwa wote na amani. Naitwa Ali Kashmiry, unionapo kuna jambo.
Mkulima wa Morogoro Farhan Kiham.
na tulikuwa na Joseph Malekela. Usiku mwema.